Je, Yesu alikuwa Muislamu?
Swali ni simple, anasema swali ni rahisi. Je, Yesu alikuwa Muislamu? Ustadh Abass, karibu.
Unaona, shetani na jini wakamsikiliza Yesu.
Wakamkubali, wakamtii.
Unaona, shetani na jini wakatii nani?
Yesu.
Unaona, twende.
Inasema naye Yesu
Naye
akawachukua
Yesu akawachukua
shetani pamoja na pepo mchafu.
shetani. Yesu akachukua shetani na Yesu akamchukua jini. Twende.
Akawabatiza.
Angalia, Yesu akawafanyaje?
Akawabatiza, wakawa Wakristo.
Ndio nani? Sasa akawabatiza wakawa nani?
Wakristo.
Jini na nani? Wala hatutaki kuvuruga. Mwalimu, naam, fungua hiyo kitabu pale nyuma.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Kuamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngoja kidogo. Kati ya Waislamu na Wakristo wanaoamini Yesu mwana wa Mungu ni akina nani?
Wakristo,
Very good. Kwa hivyo ukiona jini, shetani anaamini Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo shetani ni nani?
wewe unataka niingie kwa box yako, lakini haiwezekani.
Ni Mkristo. Waislamu takbir.
Hiyo ni yako.
Kubali ala kwani huyo shetani ni Mkristo.
Mwalimu, Mathayo 4 kuanzia mstari huo ule wa kwanza, tuone shetani anamwambia je.
Anakataa. Yaani yeye anasema vizuri kabisa, mimi ni Mkristo na naamini Yesu mwana wa Mungu. Lakini shetani akisema Yesu mwana wa Mungu sio Mkristo.
Hebu tusome hapa.
Kwa nini?
Hebu tusome hapa.
Yaani unataka kukuingia ufalme wa Mungu peke yako. Wote shetani pia anaamini Yesu mwana wa Mungu.
Sikia hapa. Sikia hapa. Biblia inatuambia kwamba akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ndio.
Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa
Akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu,
amuru mawe haya mika. Kwa hivyo alikuwa ana imagine ikiwa wewe ni Yes.
wewe mikate ni mwana wa Mungu. Aliamuru.
Yesu akamwambia, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu.
Very, very good. Sasa aliambiwa, akajaribiwa na Ibilisi, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, fanya haya mawe wewe nini?
Ndio alisema ikiwa.
Alifanya.
Ni
Ndio, ikiwa wewe ni mwana wa nani?
kama nikwambie ikiwa wewe umeshiba haina haja ule, lakini kama hujashiba utaku. Yes.
Nasema hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, yani hii ni authority anaambiwa, kama huko na hiyo authority, if you have this authority that you are the son of God, then make this stone to be bread. Yani kama Yesu kweli ana hiyo cheo cha mwana wa Mungu, afanye hiyo mawe iwe nini?
Amuru hayo mawe yawe mikate.
Aliamuru,
Ndiposa Yesu akamwambia, Yesu akamwambia imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
alifanya. Kwa hivyo alishindwa. Kwa hivyo Yesu, Shadrack, usiongee sana.
Kwa mfano kama wewe subiria na mimi zungumzie.
Umetoa andiko sina kuhoji. Andiko umetoa jamani.
Ona, wacha tupatie mwalimu mwingine azungumze. Manake wewe unataka nikubali yako na wewe utakubali yangu.
Upatie mic. Si yangu, andiko ni wewe umetoa jamani.
Na kuna swali ambalo nilikuwa nalo nikuulize wewe.
Mpe mic msomaji, twende sasa. Shadrack anaanza kuogopa ogopa. Anatoa andiko, anaogopa mwenyewe. Anatoa andiko Si umetoa hiyo Mathayo 4 aya 3.
Wapi?
Tulia sasa. Shadrack, ina maana kwamba hiyo imani yako ni fake. Pia kuamini kwako Yesu ni mwana wa Mungu ni fake, si imani ya sawa sawa. Sababu ukihojiwa unakataa. Unatoa andiko unahojiwa hapa. Hapa tumekuja ya kwamba kuna mashetani wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukasema ya kwamba yeyote ambaye kwamba ataamini Yesu mwana wa Mungu ataokoka. Ukasema wewe pia ni wa kwanza umeamini Yesu ni mwana wa Mungu utaokoka. Mashetani wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Nikakuuliza hao pia wamefanya vizuri, unaanza kuruka tena. Kwa hivyo hii imani hii ya kuamini Yesu mwana wa Mungu kumbe haitakupeleka mahali. Sasa Shadrack, chukua mic kidogo usiongee. Tunaenda kwa hivi, tusimalizane na hiyo. Nasema hivi, tusiende sana, naona kuna maswali mingi hapa.
Yeah.
Na pia walimu wamekuja, kuna maswali mingi. Nasema hivi Bwana Shadrack, kabla sijaingia kwa swali. Bwana Shadrack, mpatieni sifu kiti hapo.
Naam.
Naona maswali ni mingi kibao sasa.
Na swali nikuulize.
Ngoja kidogo Bwana Shadrack. Wewe umesema ya kwamba mtu akizaliwa mara ya pili, hapo ulisema hapa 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 wewe. Nikisikia hapo ulikuwa unaambia.
Na umeona mashetani wakisala mara
Wewe mtu akizaliwa mara ya pili anafanya nini?
ana urithi ufalme wa mbinguni.
Na kuzaliwa mara ya pili ni nini?
Wewe Biblia inasema kilichosaliwa na mwili ni mwili.
Ni wewe nakuuliza, wewe nakuuliza.
Kama wewe umesaliwa tu na mwili, hujasaliwa na roho.
Shadrack, umesema hapa na watu wote wamesikia hapa ya kwamba kuzaliwa mara ya pili ni haya, mpe asome.
Yohana 3:5.
Kuzaliwa mara ya pili ni ubatizo. Ulisema wewe mwenyewe usiruke. Tumaliza hiyo, tuchukue maswali sasa. Wapi imeandikwa kwa Biblia kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa?
Yohana 3:5.
Sababu mimi najua mtu kubatizwa ni kutumbukizwa ndani ya maji.
Anzia 3 mpaka 5.
3. Inasema Yesu akajibu akawaambia, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amina amina nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Mpe maji.
Ana.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, kwa roho ni kubatizwa.
Unaona, kwa maji na kwa roho, hiyo ndio kubatizwa sasa. Hiyo ndio kuzaliwa mara ya pili.
Sasa nataka andiko kwa Biblia. Chukua mwalimu, patie Biblia. Inasema ya kwamba mtu kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa. Nataka unionyeshe kwa Biblia inasema kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa. Imeandikwa wapi? Hebu muoneshe hapo.
Wewe una masikio sio?
Mpatie asome.
Una masikio?
Nataka mahali inasema kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa. Nina masikio.
Wewe umesikia vizuri?
Imesema kubatizwa.
Andiko limesema usipozaliwa kwa maji na kwa roho. Kwani wewe Kiswahili hiki ukielewi?
Wapi ubatizo hiyo? Wapi imeandikwa ubatizo?
Si kwa maji.
Kwa maji. Rudie.
Kuzaliwa kwa maji.
Rudie tena mwalimu.
Acha nisome mie tu. Acha nisome. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Soma.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndio.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili kazaliwa?
Mama ndio.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio. Wapi ni kumbe kuzaliwa mara pili ubatizo?
Sikia hapa, sikia hapa.
Wapi?
Kilichozaliwa kwa mwili kama wewe sasa ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho kama mimi nimezaliwa kwa roho.
Wapi ubatizo? Umesema kuzaliwa mara pili ubatizo. Wapi imeandikwa hapo?
17:85 Korani.
Hapa kwa Biblia.
Wacha asome hiyo kwanza.
Mwalimu.
Wacha asome hiyo kwanza.
Chukua msomaji mic.
Wacha asome hiyo kwanza.
Usipoteze wakati. Kujitetea kotini. Habari kwa watu wa magazeti. Hapa tunataka maandiko. Imani yako peleke kanisani. Usidanganye. Ukisema kitu unatoa andiko. Nataka unionyeshe kwa Biblia, mpatie msomaji asome. Mahali imeandikwa kuzaliwa mara ya pili, to be born again is baptism or to be baptized. For you to be baptized, you are born again. Mpe mic. Wapi inasema hivyo?
Mwalimu, ngoja kidogo.
Imesema wapi?
Unaweza, si ndio?
Sio ngoja, nataka andiko.
Unaweza kuwa na Biblia ya lugha yako.
Nataka andiko.
Ndio nakuuliza.
Usiniulize mimi nataka andiko.
Naona kama ya Kiswahili imekuwa ngumu.
Sema.
Sasa nataka kama labda kuna Biblia ya Kisomali ama Kiarabu tuweke hapa ndio uelewe hiyo andiko. Naona uelewi kabisa.
Andiko gani hiyo?
Hili la Yohana.
Imesema kubatizwa, kuzaliwa mara pili kubatizwa.
Wewe niambie, kuzaliwa mara pili mtu anazaliwaje?
Oh, kwa hivyo hujui Waislamu takbir.
Wewe niambie.
Mpe huyo.
Wewe niambie.
Kwa hivyo hakuna mahali Biblia inasema kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa. Hakuna. Tukubaliane kwanza, ndio mimi nikujibu, tukubaliane wewe.
Hiyo ni yako.
Uko na andiko inasema kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa?
Wewe na Nikodemo hamna tofauti.
Nauliza, uko na andiko Shadrack, kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa?
Ni hii tu nimekupatia, hamna nyingine.
Imesema kubatizwa?
Mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa roho. Wewe unaona kwa maji na kwa roho ni nini?
Ndio nakuuliza wapi imesema ni ubatizo wapi?
Ama unaona kudawada ndio kurithi ufalme wa Mungu?
Kwa hiyo umeongeza kwa akili yako kuzaliwa mara ya pili ni kubatizwa.
Hii si akili yangu.
Haya, mpe huyo mic.
Biblia inasema, ngoja kidogo.
Mpe mic mwalimu. Acha, haujui haujui.
Biblia inatuambia hivi ya kwamba Yesu akajibu akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Ndiposa Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuingia tumboni mwa mamaye? Unaona? Kwa hivyo kilichozaliwa na mwili ni mwili. Kama wewe kwa mfano umezaliwa na mwili, mimi nimezaliwa mara ya pili kwa maji na kwa roho.
Kwa umezaliwa mara ya pili kwa kivipi?
Unajua wewe ni kama unataka kuona niko na pampas hapa.
Shadrack, kama wewe ni mwalimu kuuliza kitu jibu. Ulizaliwa mara ya pili kivipi wewe?
Nilibatizwa.
Ulibatizwa.
Naam.
Kwa hivyo ulibatizwa lakini haukuzaliwa.
Neno la Mungu, neno la Mungu.
Mpe mic. Wewe hujui na hujui. Chukua mic msomaji.
Sikia, nampatia. Ngoja kidogo. Iko hivi.
Pilipili usiyoikula inakuanzia nini?
Ampe maji. Kwa hivyo hataki kusema hajui, kusema sijui, hiyo ni nusu elimu. Kuzaliwa mara ya pili sio kubatizwa, for your information. Petro wa pili 1:23. Chukua maswali. Mwalimu kae tayari sasa. Maswali sasa. Huyu hana lolote. Anasema kitu ukimuuliza hajibu. Kuzaliwa mara ya pili sio kubatizwa. Imesema kuzaliwa. Na mtu akibatizwa hazaliwi. Unaona ndugu yangu, unazaliwa. Kuna kuzaliwa kwa maji. Qurani kwanza inasemaje mwalimu? 86:4 kwanza tumfundishe. Qurani 86:4. Hiyo ndio kuzaliwa bwana. Sio kubatizwa. Kiswahili hata tuwafundishe. 86:4 mwalimu, shukrani.
86:4.
Alafu ndio tumeenda kwa Biblia ndio.
Aya sadakta inasema hivi. 86:4
Hawa shida Biblia hawajui lakini wanabishana hapa.
inasema ameumbwa kwa maji yatokayo kwa inasema
Anzia hapo 4.
4 inasema na hapa ya kuwa hakuna nafsi yoyote ila inayomchunga juu yake.
Mwanadamu ameumba kwa nini?
Inasema anayetazama mali zake, hebu anayejitazama mtu.
Ndio. Hebu na ajitazame mtu anaumbwa kwa nini? Soma vizuri mwalimu.
Aya inasema hebu na ajitazame mtu ameumbwa kwa kitu gani?
Ndio. Wewe angalia Shadrack, hebu jitazame umeumbwa kwa kitu gani wewe?
Inasema ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa.
Ndio, umeumbwa kwa maji. Kwa hivyo hiyo ndio kuzaliwa. Ukizaliwa umezaliwa kwa hiyo maji hiyo. Hiyo maji ndio imefanya umezaliwa nayo wewe. Sio kubatizwa hiyo.
Inasema yatokayo katikati ya mifupa ya mgongo na kifua.
Hiyo ndio mtu anazaliwa. Kuzaliwa ni hivyo. Sasa huyu anasema ati kuzaliwa ni kuweka uko maji. Sasa wacha tukufundishe ndugu yangu. Kuna kuzaliwa hiyo ya kwanza. Ya pili ni gani? Petro wa pili 1:23.
Petro wa pili moja ngapi?
1:23.
Moja ni 20, imefika 21.
Petro wa pili. Petro wa pili 1:23, hebu angalia.
Waraka wa pili wa Petro 1:21 mwisho
Waraka wa kwanza wa Petro 1:23, hebu angalia vizuri.
wa kwanza sasa.
Ndio hiyo.
1:23 inasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Ndio hiyo. Sikia Shadrack, wewe ulikuwa hujui, nimekuuliza umeshindwa. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, unasikia inasema si kwa mbegu haribikayo.
si kwa mbegu iharibikayo.
Kuzaliwa, kuna mbegu hapa, mbegu ya kuzaliwa ya kwanza.
Inasema mbali kwa ile isiyoharibika.
Mtu akizaliwa ni ile mbegu ambayo iko haijaharibika, ndio mtu anazaliwa nayo. Ndio.
Inasema kwa neno la Mungu lenye uzima.
Kwa neno la Mungu, Waislamu takbir. Kwa hivyo ya pili unazaliwa kwa neno.
Allahu Akbar.
Ndio Yesu anasema pale, nyinyi mmekuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia, ukisoma Yohana 15:3. Sasa ni hiyo, lakini sio kuwekwa kwa maji. Ukiwekwa kwa maji hiyo ni nyingine. Kuzaliwa mara pili sio hivyo. Kwa hivyo tunamaliza. Mwalimu, na mkae tayari kwa sababu ilikuwa ni maswali tu. Huyu Shadrack hana lolote.
Sana.
Haya, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Pastor Alfred Chalo.
Pastor Alfred Chalo.
Naam.
Asante sana. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Swali lako?
Swali langu, kuna kitu nataka niweke dhahiri hapa. What qualifies a Muslim to get into paradise?
What qualifies a Muslim to get, yani to go to paradise? Ni kitu gani inamfanya mtu ana qualify ili aende peponi? Muislamu wewe.
Ya Muislamu haswa.
Ustadh Abass. Muislamu ana qualify vipi ili aweze kuingia wapi? Paradise. Hiyo ndio swali nzuri kabisa. Huyu unaona.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ameuliza Chalo, nini imemfanya Muislamu akaqualify kwenda katika paradise? Kabla nijibu, kuna jambo moja nataka kusoma. Hii ni zawadi tu kwa huyu Shadrack. Manake Shadrack juzi amekuja hapa na majini, jana majini, leo majini. Sijui ana mpango gani na jini. Unatafuta jini ama nini? Ndio kuna mtu labda anatafuta kajini kake akae nako. Sasa kila siku wanakuja, oh, jini, ndugu za Waislamu.
Sasa mimi sina tatizo, maanake tangu juzi unataka kuwekelea kidogo, nikasema acha nikusamehee. Jana ukaja nimekusamehea. Leo nataka nikupe zawadi, ukienda nyumbani ufikirie mara mbili. Tena hii tu ni part kidogo, maanake kitabu imezungumzia jini kwa upana. Leo nataka nikuwekelee tu kidogo, ili kesho ukuje nikuvuruge. Nisomee page 135, hiyo namba 2. Anasema jini ni ndugu za nani?
Inasema
Alisema hivyo juzi. Hebu nisomee hiyo kitabu yao, imeandikwa na Pasta Msomi.
inasema vitabu vya Biblia
Ndiyo, vitabu vya Biblia
vinafundisha kuwa mapepo wachafu
vinafundisha kuwa mapepo wachafu. Ukisikia pepo wachafu ina maana jini. Kwa hiyo vitabu vya Biblia vinafundisha kwamba jini, twende,
ni ndugu za Wakristo.
kumbe majini ni ndugu za nani?
Wakristo.
Unaona eh? Lakini tumenyamazia tu, yaani hatutaki vurugu, lakini yeye mwenyewe anatuvuruga. Juzi amevuruga, nimesamehe. Jana amekuja, nimesamehe. Twende, hebu teremka tena chini kidogo.
Inasema Wakristo waendao makanisani
Unaona hao wanaenda makanisani,
wanao ndugu zao wa kipepo,
unaona wana ndugu zao wa kijini, yaani unaona kumbe ndugu za Wakristo ni nani?
yaani mashetani. Mashetani.
Haya, tunaachia hapo. Nenda ile namba 5, page next. Enda hapo imeandikwa NB, note carefully, alafu teremke chini. Mimi wala sina tabu.
Haya, inasema hivi, maandiko matakatifu za Biblia
Ndio maandiko matakatifu za Biblia
zinafundisha kuwa shetani
zinafundisha kuwa shetani.
ndiye mwalimu mzuri wa Wakristo
Unaona kumbe mwalimu wa Kristo ni nani? Lakini hatutaki kuvuruga. We Shadrack, kunapokuja na maneno sisi hatutaki kuvuruga, lakini tukiamua kukuvuruga tutakuvuruga vizuri, ama sivyo? Si ndio?
kabisa.
Hatutaki kuvuruga, tunataka mafundisho.
Kabisa.
Lakini wewe unapokuja juzi, jana, leo, si tunakuvuruga tu. Mwalimu, hebu endelea.
Naam. Inasema mwalimu mzuri sana wa Wakristo wote duniani, na hao hawana mwalimu mwingine zaidi ya Ibilisi.
Naam, ndio wote duniani unaona hawana mwalimu mwingine, ni Ibilisi. Huyu ndiye mwalimu wao mkubwa, ndiye anawadanganya Yesu. Nani? Yesu Mungu. Mwalimu, twende hapo, note carefully, hapo page 135, hapo 135, nafikiri page 136, kubatiza.
Naam. 135. Sadaka inasema siku moja
Twende sasa, sikilizeni story. Siku moja
mwenyewe amekujiwa na shetani
Yesu mwenyewe amekujiwa na shetani ambaye,
ambaye ameandamana naye pepo mwingine mchafu.
unaona shetani amekuja na jini mwingine, wamekuja kwa Yesu. Twende.
Inasema Yesu akawapokea kwa heshima
Yesu akawapokea kwa heshima, maana nyinyi ni wageni waheshimia, karibuni sana. Unaona wanafurahia, maanake ndugu zao.
kabisa.
Si wajua mtu anafurahia ndugu wake, ama sivyo? Muislamu atafurahia shetani, lakini hao wanafurahia nani?
Shetani.
Maanake ndugu za nani? Twende sasa.
Inasema kisha akawahubiria habari njema
Kisha unaona Yesu anahubiria shetani habari.
njema ya Injili.
Unaona, kwa hiyo injili Yesu alihubiria nani?
Shetani.
Na kiumbe wa kwanza duniani Yesu kuhubiria injili ni shetani. Tushaelewana? Twende mwalimu.
Inasema wakamsikiliza,
Ndio. Unaona shetani na jini wakamsikiliza Yesu.
wakamkubali, wakamtii
Unaona shetani na jini wakatii nani?
Yesu.
Unaona, twende.
Inasema naye Yesu
Naye
akawachukua
Yesu akawachukua
shetani pamoja na pepo mchafu,
shetani. Yesu akachukua shetani na Yesu akamchukua jini. Twende.
akawabatiza
Angalia, Yesu akawafanyaje? Ndio.
wakawa Wakristo.
Nani? Sasa akawabatiza wakawa nani?
Wakristo.
Jini na nani? Wala hatutaki kuvuruga. Mwalimu, fungua hiyo kitabu pale nyuma, soma mwandishi ni nani, wasiseme ni Waislamu.
Naam.
Si wanapiga makofi. Soma pale nyuma, Wanafurahia wafurahii? Manake ndugu za nani? Ndugu za nani?
Mashetani.
Ndugu za nani?
Mashetani.
Ndio maana wanafurahia. Soma pale nyuma mwandishi.
Inasema kitabu hiki kimeandikwa na waandishi wawili.
Ndio. Kwanza hiyo kitabu sio mwandishi mmoja, ni waandishi wawili wameandika kitabu hicho. Nani?
Inasema mahiri mchungaji Elia
Ndio. Kwanza ni mchungaji Elia,
na mtumishi Stephen Murua.
subiri, na mtumishi nani?
Stephen Murua.
Sio Waislamu. Kwanza ni mchungaji. Sasa angalia pale kwao wanapiga makofi, kuna mchungaji? Wote wajinga, si wasomi. Aliyeandika kitabu msomi, anaelewa vizuri. Twende mwalimu.
Inasema, inaendelea kusema kwa dibaji yenyewe, niendelee.
Ndio, ndio,
Inasema wote wawili hawa
wote wawili ndio
ni wateule wa Mungu.
au ni wateule, sio kama hao hapa watu wafagiaji kanisa, wafagiaji barabara, wengine wameweka nywele hata waeleweki. Yaani mtu hajui yeye ni jinsia gani. Watu hawajielewi hawa. Hatuzungumzie hawa, tunazungumzia wasomi. Twende.
Inasema kazi yao ni kueneza ujumbe wa kweli wa Mola wao, wa Mola wetu,
Kazi yao unaona ni kueleza ujumbe wa nini?
wa
Ujumbe wa nini?
Mola wetu.
Wa kweli, sio uongo. Si kama Yusufu anakujanga hapa na uongo, miaka 30 anakaa, watu wanasilimu. Mwingine naye anafundishwa hapa kuja kubisha, anaanza kufundishwa kupiga makofi. Wewe utapiga makofi na watu wanasilimu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ujumbe kwa nani? Kwa Shadraka.
Washadiraka.
Mwalimu, hizo zingine weka pembeni.
Naam. Sadakta.
Hii ni uchokozi. Sasa yule ambaye anasikia amekereka, jameni, narudia, anayesikia amekereka, nimeweka hiyo kitabu hapo. Sasa mwanze. Alfred Chalo,
Naam.
wewe ulikuwa unauliza nini ambayo ina qualify Muislamu kuingia wapi?
Paradise.
Haya, vitu ambavyo vinamfanya Muislamu akaingia paradise kuqualify ni nyingi, wala si moja. Mungu ameweka sababu mingi za mtu kuingia paradise, wala haziwezi kuhesabika. Hakuweka sababu moja tu, ameweka. Sasa unanisikiliza ama uko wapi?
Nasikiliza.
Sasa ukinisikiliza unaangalia huku unaongea na nani?
Siangalii mahali.
Umenisikia vile nimesema?
Nasikia.
Sababu ya mtu kuingia paradise ni ngapi?
Ni mingi.
Ni nyingi. Sasa wewe mwenyewe uangalie utatumia njia gani. Ikiwa utasali vizuri, ukashika sala yako na ibada yako vizuri, paradise unayo, na mambo mengi tu. Na watu wameingia paradise kwa njia tofauti tofauti, wala tusemi kusali. Maana ukiingia hata katika riwaya, kuna sahaba mmoja alisilimu, yeye amesilimu, kwenda kusilimu hivi, mara imetangazwa kwamba watu watoke waende waitetee dini, na ndiye ameshatoka kusilimu, hakurudi nyuma kuangalia A ama B, naye akatoka kwenda kutetea dini. Akienda kule akawa amepata shahada katika uwanja wa vita, akafa. Na Mtume akawa amembashiria mtu wa nini? Wa peponi. Yaani huyu anaenda peponi, hakusali hata raka moja, hakufunga, hakufanya chochote. Kwa hiyo kuingia katika paradise, Mungu ameweka mambo mengi tu ya kumfanya mtu aingie paradise. Ima kwa ufupi tu, kwa jumla, mpatie huyo 40 40 Quran. Hii tu kwa jumla, lakini sababu ya mtu kwenda paradise ni nyingi, wala haziwezi hesabika.
40 40 Qur'an
Na jibu nampatia AbdiRazak Mwai. Mimi nimeweka tu pale uchokozi.
kabisa.
Si mlikuja hapa na upanga mkali na sisi tumewaletea hiyo mkali. Mbona mnaanza ruka ruka? Wekelea hapo upanga mkali sasa.
Waulete tuweke hapo.
Uweke na si tuweke. Kwanza kuna ya pili mbaya zaidi niko hapo hivyo. Tatoa. Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Nasema afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya hatalipe ile sawa na uovu wake, na afanyaye wema
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hawataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu.
naye hao mpe huyo tano.
Ana
Ushasikia? Sababu ni nyingi, lakini kwa jumla ni kwamba matendo mazuri yanampeleka mtu katika moto, Yanapeleka mtu katika pepo, matendo mabaya yanapeleka mtu katika moto.
Na sasa sisi kulingana na Ukristo, there is a way we believe. There's a way of getting into paradise. Kwanza niweke tuone kama itakaribiana na hiyo ya Waislamu kama itatofautiana
Sasa subiri, subiri kidogo, ngoja Chalo, hiyo yenye ya Wakristo waambie chairman. Mimi kwangu niuliza tu swali, Waislamu wana qualify vipi kwenda wapi? Paradise. Mimi nimekujibu hivi, njia ya Muislamu kwenda paradise ni nyingi. Basi sasa wewe kama unataka kutuelezea Wakristo, chairman kuja hapa kuelezea mambo ya Wakristo huko misiko, ama sivyo? Sianze hapa Wakristo kwanza.
Mwalimu amekujibu, umeuliza kulingana na yani Islamic perspective.
Waislamu.
According to Islamic perspective. Wewe umeuliza Waislamu. Kwa hivyo mwalimu atakujibu katika Uislamu kuna matendo mengi tu ukiyafanya utaenda peponi. Akakutolea aya ikasema ya kwamba afanyaye wema akiwa ni mwanaume ama mwanamke naye ni Muislamu, huyo ataingia wapi? Ataingia wapi Shadrack?
Ataingia paradise.
Sasa umesema nini Wakristo? Uliza swali lako sasa ya Wakristo.
Sasa according to Christians, kuna vile tunaamini ukifanya hili utaingia paradise.
Kifanya nini?
Na by the way, paradise imeandikwa kwa Biblia, usiende kama iko kwa Waislamu peke yake. Paradise imeandikwa in the book of Revelations chapter 22 from verse 1 downwards. Paradise. Na nataka nithibitishe kulingana na Biblia, matendo mazuri kwanza haiwezi kutuokoa. Matendo mazuri peke yake, matendo mazuri haiwezi kutuokoa. In the book of Ephesians chapter 2 from verse 8 to 10 inaongea mzuri. Hebu tusikie hiyo maandiko kidogo.
Nataka ndio nikipatia mwalimu hapa swali, mwalimu ajue anajibu nini. Shadrack, chukua mic.
Naam,
Umesema nyinyi Wakristo mumeambiwa kwa Biblia kuna jambo ambayo kwamba mtayafanya, mkiyafanya hiyo jambo mmeahidiwa mtaingia wapi?
paradise
Na ukasema hiyo paradise sio kwa Waislamu pekee yao, hata kwa Biblia iko, si ndio?
kwa Biblia iko
Haya, sikieni Waislamu. Huyu pasta anasema ya kwamba pia Wakristo wameahidiwa nini? Paradise. Unasikia Karanja, unasikia swali hiyo vizuri. Haya, some andiko yake nipatie mwalimu.
Ephesians chapter 2 from verse 8 to 10.
Asante sana. Huyu pasta ni mzuri sana huyu.
Waefeso 2:8
Yaani amesema na andiko inasema hao Wakristo wakifanya jambo wataenda peponi. Hebu tusikie, ndio?
inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo kwa hiyo haitokani na nafsi zenu, si kipawa cha Mungu, wala si matendo, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asijisifu.
Mhm. Mm. Mm.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Mm. Mpe
Naam, hapo tu verse 8 inasema
Mm.
kwa maana mmeokolewa kwa neema. Tumeokolewa Wakristo sasa na watu wote duniani, watu wote ulimwengu mzima
Nani hao wameokolewa? Kwa hivyo hapo ina ngoja kidogo. Shadrack, hiyo andiko hapo inasema Wakristo wamefanya nini?
haisemi Wakristo, inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Oh, haisema Wakristo. Ndio. Na sasa swali lako nini? Sasa swali lako nini Shadrack? Bwana sio Shadrack, ni Shadrack.
Nilikuwa nasema in short, hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa neema.
Chalo, Pastor Chalo. Kwa neema.
Hebu sikia vile nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Shadrack, sasa swali lako ngoja kidogo Shadrack.
Wala, hebu sikia hapa, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Sawa sawa bwana Shadrack. Shadrack, unataka kutuambia kwamba nyinyi Wakristo mumeahidiwa kwa Biblia ya kwamba mtaokolewa kwa neema?
Naitwa Alfred kwanza.
Alfred Chalo, Pastor Alfred Chalo. Nyinyi Wakristo mnaokolewa kwa neema, na nyinyi Wakristo mmeahidiwa kwamba mtaingia wapi?
Naam. Kwa neema. Tunaambiwa tunaingia paradise.
Very good, hapo ndio swali. Sasa Bwana Karanja, nafikiri imeeleweka swali hapo. Huyo anasema Wakristo wameahidiwa paradise na ametoa andiko, lakini ameingiza jina hapo Wakristo. Asulubiwe kwa ajili ya watu, ungesemaje kweli Yesu?
Na kuna kitu nataka niongezee hapo kidogo.
Kidogo kidogo.
Sikiza tu, sikiza.
Ehe. Eh.
Baada ya neema tukiokolewa bila matendo.
Eh. Eh.
Sasa yenye inafuata hapo verse 10 ndio inasema maana tu kazi, maana tu
Eh. Wallahi shida sana. Hata kusoma inakuwa shida.
sikia, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo, tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Mpatie mic msomaji.
Tutende matendo mema,
Unatia mic huyu.
tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo.
Mpe mic. Mpe mic. Utaongea mengi tu lakini mimi nimeshashika swali. Mwalimu Karanja, huyu amesema ya kwamba Wakristo wameahidiwa nini? Waislamu umesikia alisema Wakristo wameahidiwa nini?
Paradise, peponi.
Peponi. Na pia amesema ya kwamba hawa Wakristo hawaingii kwa matendo yao peponi bali kwa neema. Kuja mfundishe Mwalimu Karanja, je, Wakristo wapi wameahidiwa peponi?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe Pastor Chalo.
Ana
Pastor Chalo, hilo andiko alisema Wakristo mnaenda paradise. Maiki ni yako Pastor Chalo.
Naam.
Hilo andiko uliotoa kwanza sio Yesu anasema, ni kweli?
Lakini iko kwa Biblia na mtakatifu kutoka Genesis mpaka Revelations.
Ndio. Taratibu tu. Wewe unafuata Yesu ama umfuate?
Nafuata Biblia yote.
Sio Yesu.
Na Biblia ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe.
Taratibu Chalo. Unajua usiseme mambo mingi alafu nikikuitisha andiko una. Hebu 11:29 Mathayo. Hebu mpe maiki. Wewe unakimbia nini Chalo? Mimi wewe hakunikimbia. Sikiliza vizuri hapo.
11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mathayo. Ehe. Ndio. Sawa. Na nini? Mpe chombo.
Anayo
Chalo, Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Tujifunze kwake.
Sasa wapi Yesu kawaidia Wakristo mnaenda paradise? Mimi sitaki unizungushe. Yesu amalize tu kesi. Kwa sababu kanisani hamuhubiri chochote, mnahubiri Yesu. Na Yesu ndiyo njia. Naruka ruka kwa sababu nimehubiri kwanza.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na tunaenda paradise.
Sawa. Ndio. Ndio, sasa wapi Yesu kaidia Wakristo mnaenda?
Sasa Revelation chapter 22 inaongea mzuri juu ya paradise hapo.
Ehe. Ndio, sijakataa mimi Wakristo wapi? Hebu mpe huyu kidogo nikuoneshe kitu. 43 63 68 Qurani. Sikiliza Chalo, sikiliza kanisani tumekaa kweli tunaimba naruka ruka kwa sababu nimeokoka.
43.
Yesu Kristo akirudi Sayuni nitaingia. Wapi Yesu kawaidia Wakristo Sayuni mnaenda? Soma hiyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ni janja na janja ule.
Inasema enyi waja wangu,
Sikiliza vizuri Chalo, sisi hatutafikirii kama wewe. Ehe.
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtahuzunika wala hamtakuwa na hofu siku hiyo.
Safi. Safi. Siku. Safi.
Inasema waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Ndio. Sawa. Sikiliza wewe, wametajwa hapo Waislamu. Sikiliza vizuri, ndio.
Inasema ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu.
Wapi? Wapi? Nyinyi mpe. Tunaambiwa tuingie wapi?
Peponi
Sasa wapi wametajwa kina nani?
Uislamu.
Sikiliza Yesu venye alitaja wengine 21:31 Mathayo. Yaani nataka unipe kama hiyo. Yesu hajaficha, aliahidi watu paradise na walioahidiwa na Yesu ni yao. Nyinyi Paulo ndio akawachukueni. Yesu hana habari na Wakristo. Bila Paulo Ukristo hakuna. Soma hiyo 21:31.
21
Alafu hiyo Pastor Charo ulikuwa una isikilize vizuri.
inasema je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Safi. Ndio. Safi.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Ndio. Safi.
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru
Ndio. Safi. Sikiliza Chalo, Yesu ameahidi akina nani paradise? Watoza ushuru na makahaba wanawatangulia nyinyi wapi?
na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Mpe chombo.
Anayo
Yesu kaahidi akina nani?
Yesu kaahidi akina nani paradise?
Na ni watu mwenye ataokoka yeyote ataingia kwa ufalme wa mbinguni.
Hapo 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 hapo.
Kulingana na hiyo maandiko amesema makahaba wataingia mbele kwa, yani hiyo inamaanisha yani
Makahaba ni akina nani?
makahaba wakitubu.
Ni akina hapo kuna kutubu. Rudia tena, chukua maiki.
Na by the way, hao makahaba lazima watubu.
Chukua maiki, chukua maiki. Subiri, rudia tena. Chalo, wewe usinipasue kifua bure mimi. Soma hiyo. Mimi sijakufanya uwe Mkristo rafiki yangu. Sijakufanya uwe Mkristo. Soma hiyo.
Inasema je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ehe. Sawa. Hakuna andiko Mkristo anaenda paradise, hakuna hiyo. Yaani ingekuweko. Sisi yani tutoe viatu msikitini kwa nyumba. Yaani wewe kwa nyumba unatoa viatu, kwa kanisa unaingia nazo. Unaswali mara moja kwa wiki. Huoni tungekuwa na raha? Soma hiyo.
Inasema wakamwambia ni yule wa pili.
Sawa. Safi?
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru
Ndio. Ehe. Sikiliza vizuri Chalo. Yesu ameahidi watu wawili peke yake uzima wa milele. Wewe uko katika kikundi gani hapo? Ndio? Safi?
na makahaba.
Mpe. Uko katika kikundi gani hapo ndio uingie paradise? Lazima uwe katika kikundi moja kati ya hizo mbili.
Naona wenye dhambi, hao ni wenye dhambi.
Hapo hakuna cha dhambi.
Yaani akiongea akisema watosha ushuru na makahaba, the representatives of sinners,
Ni akina nani? Unajua kizungu ndio lugha yako ya Wahai.
the representatives of sinners.
Sasa unaandika, hebu subiri, mpe maiki hiyo kidogo.
Nasikia
Hebu 2:111 Korani nimalize. Chalo una lolote. Mpaka waacha kufuata Paulo. Paulo ni mnafiki na mtume hawezi kuwa mnafiki. Kwa hivyo Paulo ndiye anasema hiyo maneno. Yesu wapi? Yesu, Yesu. Kwa sababu kanisa hamhubiri Paulo, mnahubiri Yesu. Wapi Yesu anawapeleka paradise? Nyie vipi? Soma hiyo.
Inasema naam, wanaelekeza nyuso zao.
Na 2:111.
2:11 inasema na
Sikiliza vizuri hiyo Chalo. Sikiliza vizuri Chalo. Hiyo mnasema kila siku kanisani, ndio?
walisema hataingia peponi
Safi? Sikiliza na Chalo, umetuambia hapa mkiwa na huyu kijana anaitwa Mesha hataingia peponi.
ila aliye Myahudi
Hata Wayahudi wanasema lazima tuwe Wayahudi ndio tuingie paradise, ndio?
au Mkristo.
Unaona hata wewe msuna niambia lazima niwe Mkristo nifuate Yesu ili nipate uzima wa milele, ndio?
Inasema hayo ni matamanio yao tu.
Hiyo ni matamanio yako Chalo na Wakristo wote. Maliza.
Inasema si hukumu ya Mungu.
Mungu hajahukumu Wakristo hamwendi paradise mahali nyinyi. Maliza.
Sema, leteni dalili zenu kama nyinyi ni wasema kweli.
Sema kama ndio mpe chombo.
Ana
Wapi andiko wa Kristo mnaenda paradise kama mnasema kweli? Imeisha beti ni mic.
wacha ndio ni comment kitu hapo.
Mwenyekiti.
Sikiza,
Shadrack, bwana Pastor Chalo, ngoja kidogo, kwa sababu umekosa andiko.
sikiza, sikiza ni
Wewe ulisema Wakristo wataingia wapi?
ngoja nithibitishe, wacha niongee tafadhali.
Kabla hujaongea Bwana Chalo, nisikie.
Wacha niseme mahali paradise wa Kristo wanaingia tafadhali.
Uko na andiko Wakristo wanaingia pale?
Niko na maandiko by the way, niko na maandiko.
Uko na andiko? Wacha asome nikupatie maandiko. Soma. Mimi mwenyekiti tu hapa eh? Sitaki kwenda na yeye sana huyu. Soma hiyo andiko inasema sisi
Kuna huyu mwizi alikuwa msalabani na Yesu Kristo. Hiyo siku tu aliahidiwa watakuwa pamoja paradise.
Nani alimwahidi?
Mwizi akaahidiwa na Yesu.
Mwizi.
Mwizi
Sasa wapi Wakristo walio ngoja kidogo.
aliokoka na akaahidiwa the same same date they will be together in paradise.
Bwana ngoja kidogo. Sawa sawa, unaanza kelele, ameanza kelele. Unajua, ameanza sauti ile. Sasa kama ni sauti, hebu kidogo bwana Chalo. Jina yake ni sawa. Pastor Chalo. Yesu aliahidi mwizi wataingia wapi? Chukua mic.
Paradise.
Paradise, very good. Na mwalimu amekutolea Mathayo 21:31, makahaba na watoza ushuru wataingia wapi?
Wakiokoka.
Hapa itakuwa wakoka.
Unless they repent, unless they repent, they will not enter into paradise.
Usiongeze. Ngoja kidogo. Patie msomaji, chukua mic kama huna swali.
Yaani mbinguni sio kwa wenye dhambi, mbinguni sio kwa wenye dhambi tafadhali.
Chukua mic msomaji. Chukua mic msomaji. Usikasirike, tulia tu. Amekasirika. Waislamu takbir.
Allahu Akbar,
Sasa amekasirika. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sasa unakasirika nini? Ni andiko tu. Patie mic.
Usikasirike.
Usikasirike pastor. Biblia inasema usikasirike. Nataka kutoa andiko, sitaki mimi ni mwenyekiti tu. Sitaki kutolea andiko. Pastor, umesema andiko vizuri sana.
Naam.
Kuna mwizi ambaye walikuwa na Yesu, walisulubiwa pamoja na Yesu.
Yesu akamwambia huyu mwizi ataingia wapi? Sitaki kupoteza wakati. Bwana Chalo, Yesu alimwambia mwizi ataingia wapi?
Paradise.
Na mwalimu amekutolea andiko ya kwamba watoza ushuru na makahaba wataingia wapi?
Wakitubu.
Nataka ngoja kidogo.
I want to make it clear.
Wakristo wale wameokoka.
Unless you repent, you will not enter paradise.
Ngoja. Ngoja, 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 ngoja. Wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Wapi andiko inasema Mkristo akiokoka ataurithi uzima wa milele? Niko kabla sijapea mwalimu. Uko naye? Hana. Chukua mic msomaji. Hana.
Soma John 3:16.
Ati niseme nini? Haya, haya mwalimu. Kaa tayari. Anatoa andiko tena. Anasema John 3:16 inasema Wakristo waliokoka wataingia wapi?
Ati paradiso.
Sikizani Waislamu. Ati John 3:16 inasema Wakristo waliokoka wataenda wapi? Soma hiyo andiko nipatie mwalimu.
Inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe mic.
Naam.
Bwana Chalo.
Naam.
Hiyo andiko inasema Wakristo waliokoka wataingia peponi.
Yaani uzima wa milele unamaanisha nini?
Ninauliza. Wewe umesema Wakristo.
Uzima wa milele ni nini?
Sijauliza uzima wa milele. Mimi nataka andiko inasema Mkristo akiokoka, aamini Yesu ni mwana wa Mungu, aamini Yesu ni Mungu, ataingia uzima wa nini?
Uzima wa milele.
Wapi andiko inasema Mkristo akiokoka, akiamini Yesu ni Mungu ama Yesu ni mwana wa Mungu ataingia uzima wa milele? Wapi andiko hiyo?
Si ndio hiyo tumesoma?
Rudia tena sikia. Rudia, sema tu hivyo.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mpe mic. Wapi Wakristo hapo wataingia uzima? Nimesema Wakristo. Hapo imetaja Wakristo.
Sasa wenye wameokoka ni akina nani?
Mpe huyo. Waislamu takbir. Anauliza wale wameokoka kina nani? 24 24 Mathayo.
24:24.
Bado tumesaidia ndio.
Tumsaidie.
Mimi sikutaka kwenda hapo mbali bwana, mimi mwenyekiti kwa nataka kupea mwalimu tu.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndio. Rudia tena. Mpe maiki.
Anayo
Bwana Charles, wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo
Yesu anasema tutatokea Wakristo wa?
wa uongo.
Wewe ni Mkristo wa?
Mimi sio wa uongo.
Kwa takbir Waislamu. Wewe sio nini?
Mimi sio wa uongo.
Wewe sio uongo?
Kuna wa uongo na wa kweli.
Very good. Kwa hivyo kuna waongo na wakweli.
Wa kweli.
Very good. Sasa kwa Biblia nataka utusaidie. Waislamu wamesema kuna Wakristo wa kweli na waongo. Nataka unisaidie wa kweli wako wapi kwa Biblia? Mpe maiki asome. Andiko gani? Msomaji, mwambie akupatie usome andiko gani inasema Wakristo wa kweli wataingia peponi.
Oya, oya, oya.
Wanacheza. Uko nayo evidence, proof.
Matthew chapter 7. Matthew chapter 7. Umefungua Matthew chapter 7 verse 15 to 20.
Mpe asome. Sikiani Waislamu.
15 to 7, 15 to 20.
Anasema Matthew chapter 7 verse 15. Inasema ya kwamba Wakristo wa kweli hawa. Hebu soma tusikie mwalimu.
7:15 inasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani yake ni mbwa mwitu.
Jihadharini na You will know them by their fruits. Maliza andiko.
Inasema mtawatambua kwa matunda yao.
Mpe mic. Wapi hapa inasema Wakristo wa kweli? Anasema uendelee.
Anasema tumalize. Inasema je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Uzaa matunda mabaya ndio.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Wapi hapo Wakristo wazuri? Niko Wakristo hapo wa kweli?
Hakuna, anasema tumalizie sijui wapi. Wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti huzaa matunda nzuri, hukatwa ukatupwa motoni.
Sasa Bwana Chalo unapoteza wakati. Wapi andiko haijasema pale kuna Wakristo wa kweli? Imesema?
Imesema, hebu tusome tena mstari wa 17.
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Msomaji, unajua shida yao kubwa 22 29 nishuke.
Naam.
Sitaki kwenda mbali sana bwana. Unajua?
Inasema
Akajibu Yesu akajibu akawaambia,
Naonea nyinyi huruma, nyinyi mnaimba tu, mnaimba tu, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, mpaka chini atawale, Bwana Yesu atawale. Hata msaidie na huyu atoe andiko huyu Yusufu ya kwamba Wakristo wataenda wapi? Hata Yusufu atoe ya kwamba Wakristo wataenda wapi? Peponi. Thubutu hata huyu msaidiane huyu. Mkikosa mwende muite padri kuja hapa padri. Waislamu takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Hakuna, ndio naona wanahangaika wote. Soma andiko ya mwalimu 22.
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Hawajui maandiko wa Waislamu takbir. Waislamu takbir. Wanatupotezea wakati hapa. Tunamwambia wapi andiko, anasoma mambo yake, mambo ya kichwa. Unajua, haleluya. One day I was driving my car. I was going to Mombasa. I reached at Mtito one day, then I fell asleep. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah. After some hours, I found myself at Nyali Beach, preaching the gospel of kingdom of God. Hallelujah. Somebody say amen. Hallelujah. Ati anakwambia alikuwa anaelekea Mombasa, akalala usingizi, alafu anauliza, you know who drive my vehicle? Is Jesus. Ati Yesu ndiye aliendesha gari mpaka huko. Mambo ya kichwa hawa. Mambo ya kichwa. Ndio unaona hapa Mkristo wa Waislamu. Ukimuuliza Mkristo swali ataingia mtini. Hana andiko. Wahya haya ni Waislamu takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Hapa hakuna mambo ya kichwa, hapa ni maandiko.
Mic.
Sawa sawa.
So swali ni simple. Je, Yesu alikuwa Muislamu?
Swali ni simple, anasema swali ni rahisi. Je, Yesu alikuwa Muislamu? Ustadh Abass, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali linaulizwa, je, Yesu alikuwa Muislamu? 2374 Nasr Khamis.
Nasr Khamis hata niletewe 74.
Kwa hapo? Naam.
Sadakta inasema hivi na kwa hakika
Ndio. Na kwa hakika
wale ambao hawaamini kufufuliwa.
hiyo ni 23 ngapi?
23:74 inasema na kwa hakika wale ambao hawaamini kufufuliwa na kuhesabiwa wala hawayafanyii kazi hayo mawili, inasema basi hao wamepotoka kando ya njia, wamepotoka kando ya njia ya dini iliyonyooka, nayo ni dini ya Uislamu.
Haya, twende. Ndio. Na kwa hakika. Ndio. Twende. Ndio. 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 Ehe. Ehe. Haya, twende 21:92.
21
92 hii haya inaruka, lakini hata ikiruka taifuata tu kwingine. Twende 21:92 hapo hapo Nasr Khamis.
21:92 Aya inasema manabii hao wote,
Naam. Ndio. Manabii hao wote, bimaana nani wote, Yusufu nani, manabii hao wote ndio dini yao ni moja, nayo sio Yesu tu, manabii wote dini yao ni moja, nayo ni dini ya Uislamu.
inasema dini yao ni moja, nayo ni Uislamu.
Kuisha. Wewe ukiuliza Yesu peke yake, Qur'ani haijakuja kufanya kazi ya kusema Yesu ni Muislamu, Musa ni Muislamu, sijui nani ni Muislamu. Hapana, imeweka kwa jumla, wote wameweka kwa kikapu moja na dini yao ikatajwa ni moja, Uislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Haya, mpe mic.
Anayo
Asante sana. So kulingana na Qur'ani imetuambia kwamba Yesu, manabii wote ni Waislamu. Kwa hivyo Yesu ni mmoja wa manabii kulingana na Uislamu, si ndio?
Ndio hiyo.
Asante sana. Kukuwa Muislamu kuna vitu ambavyo inapaswa mtu afanye.
Swali la pili sasa.
Swali iko tu pale pale.
Asiyo pale, wewe swali ngoja, subiri.
Yesu alipeana shahada.
Kupea nani shahada?
Alisema shahada.
Sasa ungoje ukufe uende muulize. Wewe uulize kama yeye Muislamu, basi alikuwa Muislamu. Na kama ni shahada mpe, ngoja kidogo, mpe huyo.
Aya, nipatie shahada, nipatie shahada ya Yesu.
17:3 Yohana.
17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu,
Ndio hiyo shahada yake. Uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Subiri, ashhadu an la ilaha illa Allah
na Yesu Kristo uliyemtuma.
wa ana Isa Rasulullah. Ndio hiyo shahada yake, mpe.
Anayo.
Swali lingine.
Asante sana. Sasa nataka kumwomba, nataka kuuliza hapa swali ya kwamba je, Waislamu wanaamini Waislamu?
Ndio. Hebu Waislamu, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Waislamu, naomba tufungue uwanja tusizibe.
Pale teremka chini. Tukipanda hivi utaziba uwanja.
Je,
Na watu ni wengi, uwanja ni teremke tu pale chini, hii iwe boda.
ndugu zangu Waislamu,
Teremke tu chini, teremke chini. Haya hapo. Na kule naye pia tusonge nyuma.
ndugu zangu Waislamu, naamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Sisi kuamini ka Yesu ni mwana wa Mungu.
Uislamu unasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Mpe huyo 457, Uislamu inasema hivyo.
457.
Ndio, hii sasa swali la tatu.
La tatu hii.
Chairman, hii swali la ngapi?
La tatu
Akiuliza ingine moja anajibu na keti. Maana walimu wako wengi.
kabisa. 457 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Ndio. Kwa ajili ya kusema kwao sisi mwana mpe huyo.
sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariam anayo.
Uislamu inafundisha Yesu ni mwana wa Mariam, sio mwana wa Mungu.
Asante sana. Sasa pale aya hii sasa si swali.
Waislamu takbir. Haya sasa.
Najua nimebaki na swali moja extra kwako, lakini hii sio swali. Nataka arudi pale kwenye ngoja, ngoja.
Ngoja rafiki yangu. Kwanza unaitwa nani?
Wewe watu wananijua kwa jina.
Tumeanza zungumza.
Ngoja.
Ngoja mimi.
Wewe hujajiintroduce.
Sikiliza, mimi naitwa Abbas, wewe unaitwa nani?
Asante, mimi naitwa Yusuf.
Yusuf.
Yeah. Asante. So twende kwa mada.
Sasa ngoja kidogo Yusuf.
Amesoma 17:3 ukasema ndio shahada yake.
Nisikilize kwanza.
Nataka aanze 17:1. Asante.
Nisikilize kwanza. Yusuf, nisikilize kwanza.
Na kusikiza masikio.
Wewe usije ukajenga ground ya kuongeza swali lingine moja.
Okay.
Mimi nimesema hivi, imebaki swali ngapi?
Nimewacha na sikuwa nimemaliza.
Imebaki swali ngapi?
Nimeiwacha.
Haya. Hiyo sasa uliza.
Sawa. So ndio nasema hivi.
Ndio.
Aende kwa aya, amesema 17:3.
Ndio.
Anza 17:1.
Haya, twende.
Inasema maneno haya aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze.
Twende. Twende. Ili twende.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ili wape. Twende.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Twende. Na nani uliye mpe.
Anayo.
Endelea hadi 5.
Enda mpaka 5.
Nimeimaliza kazi ulionipa niifanye.
Twende.
Inasema na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kwako.
Haya, mpe.
Anao.
Tumeona ya kwamba Yesu alikuwa anamuita Mungu Baba. Anasema mtukuze mwanao.
Nani alikuwa anamuita Yesu baba?
Yesu anamuita Mungu Baba.
Kwa hivyo
Hawezi kuwa Muislamu. Wewe umesema vizuri hapa, Yesu ni mwana wa Mariamu.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja mwalimu, ngoja nipatie huyo, nipatie huyo, atakuwa hivi.
Atakuacha Muislamu. Atakuacha Muislamu. Atakuacha Muislamu. Amemuita Mungu Baba, amesema unitukuze na utukufu ambao tuliokuwa nao tangia mwanzo. Atakuwa sasa huyu sasa Allah anaitwa wapi Baba?
Hebu subiri, ngoja.
Asante.
Yesu alikuwa anaongea Kiswahili?
Wewe Muhammad alikuwa anaongea Kiswahili?
Ndio mimi nakuuliza, Yesu aliongea Kiswahili?
Asante, ukinijibu ndakujibu. Muhammad alikuwa anaongea Kiswahili?
Muhammad aliongea Kiarabu. Yesu aliongea ngoja, okay.
Asante. Yesu aliongea Kiyahudi na Kiaramaiki.
Kwa Kiyahudi neno baba inaitwaje?
Aba,
Na Yesu alisemaje katika andiko hilo?
Baba, hiyo inaitwa tafsiri.
Mpe huyo. Mpe huyo, hata hujui, hata hujui. Hata hujui Yesu alitamka maneno gani. Mwalimu, rudia hiyo.
Inasema 17:1.
17:1. Ndio.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
Maneno hayo ndio akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Weka full stop. Ati Yesu alisema mtukuze nani?
Mwanao hajataja,
Ametaja ni nani? Waislamu takbir. Amtaja ni nani? Jameni, ametaja ni nani?
hajatajwa, hajatajwa.
Alitaja? Hakutaja. Teremka. Subiri. Subiri, teremka.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele.
ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Twende. Mpe huyo uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa nini?
Anayo.
Mungu wa pekee.
Nini maana ya pekee?
Sasa wacha nikwambie kidogo.
Sio sasa.
Sio sasa.
Wewe tulia na wewe ama naongea na wewe?
Nini? Subiri, subiri, subiri.
Tulia wewe.
Wewe uliteremka, andiko ni yangu, andiko ni yangu.
Ongelesha. Asante. Sikiza. Andiko ni lako lakini mimi ndo najibu. Umeniuliza mimi nijibu. Nasema hivi.
Nini maana ya pekee?
Kwanza ume raise issue. Wewe umeniuliza, usiache hanging. Umeniuliza alisema kama ni yeye. Na tunajuaje kama ni yeye? Haya, sasa wacha nikujibu. Nasema hivi. Hata kama sio yeye, kuna mwana.
Mimi sina tatizo.
Kuna mwana. Huyu mwana Yesu anasema kuna mwana.
Subiri.
Allah ako na mwana.
Hiyo si
Yesu mtume wa Mungu amesema Mungu ako na mwana.
hiyo fikira yako.
Sasa wewe umesema Yesu ni Muislamu, amekiuka sheria zote za Kiislamu.
Asante. Asante, asante. Nini maana ya pekee? Mrudishie mic. Ndugu yangu, nini? Subiri. Mwalimu, rudia, rudia, mpe maiki, unaleta mchezo. Rudia 17:3.
Analeta mchezo huu.
Wewe unajua maneno haya akazungumza Yohana. Yohana amekula, ameshiba, anaota, anaandika vitu hajui. Wewe utasemaje mtukuze mwanao kisha uteremke chini, Mungu wa pekee? Hapo kuna mwana.
Hamna.
Ukisema pekee, simefuta ile ya juu.
Imefuta.
Rudia 11.
Nasema na uzima wa milele ndio huu.
Ndiyo. Uzima wa milele ndio huu.
Sikiliza andiko.
Sikiliza.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue yeye Mungu wa pekee wa kweli anayo.
Twende. Mpe huyo.
Unasema ya kwamba Yohana amekula ameshiba.
Andiko yangu, andiko yangu, andiko yangu.
Sawa.
Mungu wa nini?
Mungu wa pekee.
Nini maana ya pekee?
Unique. Yaani pekee.
Sio unique. Nini maana ya pekee?
Unique.
Sio unique. Nini maana ya pekee?
The only kwa Kiingereza, wacha niiweke kwa Kiingereza ndio nielewe.
Kuna unique na kuna only.
The only true God.
Nini maana ya pekee? Okay, nini maana ya only?
Si only pekee, Mungu wa pekee, ako pekee, hakuna Mungu mwingine.
Asante, asante. Waislamu takbir. Huyo only anaweza kuwa na rafiki, anaweza kuwa na rafiki.
Ati wacha tuulize Yesu.
Sio kuuliza hapo hapo, maana tu ya pekee, anaweza kuwa na rafiki
Mimi nasema hivi.
na mwingine,
Wacha niseme anaweza kuwa na rafiki alafu
anaweza kuwa na wapili wake, anaweza kuwa na wapili,
ati ngojeni nisikize. Anasema
anaweza kuwa na wapili wake.
wapili.
Hey, ukiweka pekee inawezekana wa pili
Wapili wa nani? Mungu ni mmoja.
anaweza kuwa na mtoto.
Imeandikwa hapa.
Kwa hiyo pekee asante.
Wewe mwenyewe
Kwa hiyo yeye amedanganya,
ile aya uliyosoma, aya uliopeana wewe mwenyewe umepeana 73, sio mimi.
sina tatizo.
Amesema hivi ya kwamba Yesu anasema shahada yake. Waislamu ndugu zangu, hii ni shahada ya Yesu.
Ndio hiyo shahada.
Na nikasema soma maneno ya Yesu yote.
Angalia
Hapo mwanzo anamuita Yesu Baba katika hii shahada.
rafiki yangu, rafiki yangu, angalia, angalia rafiki yangu, angalia rafiki yangu.
Waislamu wanasema Yesu hana Mungu hana mwana. Yeah.
Patie hiyo mic asome. Unajua hapa huyu kuna kitu hajaelewa. Unajua hapa kuna kitu. Ati mtukuze nani?
Mwanao
Mwanao. Hayo maneno ni Yesu anasema ama ni mtu anamsemea?
mtu anamsemea.
Jameni, hebu fungueni hapa. Fungueni hapa.